Hello, hello, hello. Good morning, good evening, good afternoon. Habari za jioni. Urio nade jothurwa? Yes. Urio nade jothurwa, uchiew nade? Lazima niongee Kijaluo kidogo. Yes. So, oh, there's something here where I saw something yesterday at Senior Dave's show, but I was not happy at all. Hao wamama wanga, hao watu wanga wana cheat kwa mabwana yao, kwa mabibi zao. Nyinyi akili yenu iko sawa? How can you cheat alafu unaleta bwana wa mtu kwa nyumba yako? Si uende huko nje? So it was very shameful. Senior Dave, pole. Yule msichana Sandra hana respect. How can that girl teach you how to speak English? How to speak English in Kiingereza? How can that girl teach you? Hana heshima, si ndio? Hana heshima hata kidogo. Kisungu ukiongea mbaya, ukiongea broken Kisungu, hiyo ni yako. Asiingililie. We sahii Kisungu haitakusaidia na lolote. You have your company, you have your job. Hata ukiongea broken English, hata broken Kiswahili, broken Kikuyu language, they should not care about that. It's you and you alone. Unaweza pata hao wengine wanasema hivyo na hao wengine umewashinda mbali sana. Sasa huyu msichana, mimi ningekuwa wewe ameniongelesha hivyo, ni sio poa, sio mbaya ku correct mtu, but you need to correct him. You need to correct him or her in a position where people are not seeing, kwa sababu ile ilikuwa hibu, ile ilikuwa shabrabagara, ile ilikuwa coincident, ile ilikuwa yani ilikuwa kitu mbaya zaidi, ilikuwa petty, eh? Ilikuwa arrogantly, ilikuwa coincidentally, Ilikuwa bogus. You cannot come to the studio of someone, then you start teaching him how to speak English. Shame on you, young girl, Sandra. No one told you to cheat. Dave anasafisha boma za watu wale wana cheat, wajipange na wajue dunia yote ajue siri zao. You can't cheat and you expect Dave not to expose you. Dave, expose them. Expose them. Bila Dave mimi singejua yule msichana alikuwa alishika DC Fred na chemical. Bila Senior Dave singejua huyu Ndolo na kichwa kubwa huyu Ndolo. Bila Senior Dave singejua Mungu Wangole. So these people na nawajua kwa sababu ya Senior Dave. Ukiguza Senior Dave ni kama umeguza Mr. Simeon. Ukiguza Senior Dave ni kama umeguza fans wake. Ni kama umeguza wazazi wake. Ni kama umeguza wafanyakazi wake. Ni kama umeguza bibi yake. Don't dare. Kama umepata na makosa, kula makosa yako kivyako. Usilete makasiriko. Sijasema si ni vibaya kucorrect mtu akiongea vibaya, lakini you need to see the position where you correctify this guy. Sisi hatutakangi aibu, sisi watu wa Senior Dave hatutakangi aibu. Wachana na Senior Dave afanye kazi yake. Dave, make sure umeexpose huyu mama vizuri kabisa. Manake najua saa hii yule na yule mzembe wake yule ni wame organize walikuwa wanataka kupiga huyo KDF na usiku. So make sure the life of KDF in a good place na everything. Najua mambo Mungu atatenda mambo mazuri. Achana na Senior Dave. Akiongea msungu vibaya, hiyo ni yake. Yeye ako, you don't feed that, you don't feed him. Hiyo kisungu yake mbaya ndio maana ako na hizo hiyo kana hiyo channel yake imefika ya mali iko. So hapo I disagree with Sandra na I disagree with her seriously. Hata mali alisema ati Dave is a home destroyer. Ishindwe, no one told you to cheat. We kula kula kavu ama uende upige deki baharini. Bye bye.
If you're watching this video for the first time, kindly just subscribe.